Yunzilu lquwa fi saqain, inaweka nguvu kwenye miguu miwili, walqadamain, na nyayo mbili. Nukta ya kwanza, jambo la kwanza ni kwamba ni taamun mughadhi waqut, ni kwamba tunafaidika kutokana na hadithi ya kwamba hiki sawik ni chakula ambacho cha kila siku ambacho mtu anafaa kutumia na ni chenye nguvu na chenye faida. Ni chakula hasa, kando na kuwa ni dawa kama vile tutaelezea, ni chakula ambacho mtu anafaa kukipangia na kiwe katika nini ratiba ya chakula chake cha kila siku, kwa sababu ni muhimu na kinatosheleza mtu hata akiwa atakula hicho peke yake bila hata kutumia kitu kingine. Jambo ambalo ni la pili ni kwamba kando na kuwa ni chakula cha kila siku, ni kwamba ni katika muqawiyatu liljism, ni katika vitu ambavyo vinaipa upa mwili nguvu, mwili unapata kukua, yani ile nini bunia, mwili wa mtu unahitaji nini vitu kama hivi ndio upate nguvu, na inapotumika, mtu anapotumia mwili wake unapata nguvu na unaweza kukabiliana na mambo ambayo anaishi nayo katika maisha. Kama vile tunapata hadithi ambayo tumeziona zinasema yumbitu lahma, yani inakuza nyama, wayashuddu ladhma, na inaipa nguvu mifupa. Na pia nyingine inasema mwenye kutumia 40 sabahan imtalaa katifahu quwwatan, yani mwenye kuitumia 40 siku 40 au asubuhi 40 nini bega zake zitapata nguvu. Hizo ni hadithi mbili tatu zinatuelekeza katika jambo hilo. Alafu nyingine pia hadithi mwisho wake baada ya kuelezea yani bila kutaja huko nyuma ya kwamba utaitumia vipi, lakini natija ni kwamba inasema hadithi yunzilul quwwa fi saqain, inaweka nguvu kwenye miguu miwili, wal qadamain, na nyayo mbili.